Na wakulima kutoka kaunti ya Makueni wamegeukia mbinu ya kisasa za kuhifadhi maji ili kuepuka hasara zinazosababishwa na athari za mafuriko na hali ya anga. Mbinu hizo zimewawezesha kupanua kilimo chao na vile vile kuongeza mapato. Mengi zaidi ni kwenye makala ya Kilimo Biashara.
Hata baada ya mvua kubwa kushuhudiwa sehemu mbalimbali nchini, baadhi ya kaunti zimesalia kavu. Hata hivyo, katika kijiji cha King'ang'a, eneo la Kaiti, kaunti ya Makueni, baadhi ya wakulima hawana wasiwasi. Mapema mwaka huu waliwekeza katika mbinu kadhaa kusaidia uhifadhi wa maji.
Wakati mvua haikukua, nilikuwa na shida kama ukiangalia nimepanda mandizi katika shamba. Hiyo mandizi ingine imekwama ikawa hata haikui.
Katika shamba lao la ekari moja, Kimanthi pamoja na mkewe wamejenga mitaro hii kuwawezesha kuteka maji ya mvua.
Kuweka mvua kwa shamba, hii mitaro tunachimba ina harvest maji, na ikiharvest maji inaingia polepole huko kwa mchanga, na ile structure zingine kwa shamba nazo zinaweka maji inaingia, alafu unapata hata ukame ikikuja hiyo shamba yako inakuwa tu iko na mvua.
Shirika lisilo la kiserikali la Biovision Africa Trust linafanya kazi na wakulima wadogo wa kaunti hii kuwawezesha kuepuka athari za mabadiliko ya hali ya anga katika kilimo chao.
Na tunasaidia wakulima ni njia gani wanaweza kuvuna maji ya kutosha, ni njia gani wataweza kurutubisha mchanga ama udongo ndio waweze kupata mazao, na vile vile tunawafunza ni vyakula gani wanazofaa kupanda.
Mbinu hii ya kuhifadhi maji na nyinginezo kama upanzi wa miti zimechangia pakubwa kuwawezesha wakulima kumudu kilimo chao.
Imetusaidia kuongezea mapato kwa sababu tulikuwa tunalima tu hapa juu tu, hatukuwa tunalima vizuri, ndio mvua ikinyesha maji inaingia kwa mchanga.
Wachanganuzi wamehimiza nchi za ng'ambo zinazochangia pakubwa katika uchafuzi wa mazingira kupunguza uzalishaji na kufadhili mataifa ya Afrika kukabiliana na athari za tabia nchi.
Ile pesa imekuwa ikitumiwa kusaidia wale wakulima wakubwa kubwa, hiyo pesa inatakikana irudishwe itusaidie wakulima wadogo wadogo. Ile system tunaita a humane, sustainable and agroecological system, kwa sababu hiyo ndio system tunatumia hapa Afrika na Asia. Hiyo ndio tunataka hiyo pesa ipatiwe kusupport hao wakulima.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.